Zinazotulinda. Tuko hapo kufahamu nguvu za Mungu zinazotulinda. Nimeona Dorcas, huyu ni Dorcas. Amen. Situmpigie makofi mazuri. Amekaa muda wa yeye. Amen. Mungu akubariki sana Dorcas. Nakwambia ameweka miwani ya kidaktari. Tuko na wasomi hapa. Salimia jirani yako mwambie tuko na wasomi. Wasomi ndio wanavaanga miwani kama sisi. Nyinyi wengine sijui mlienda kusalimiana shule. Sisi ndio tumesoma. Soma haleluya. So kufahamu nguvu za Mungu zinazokulinda. Elewa jambo hili. Ninachokuhubiria hapa sio kile ambacho ni kigeni, bali ni kile ambacho Mungu hukifanya katika maisha yetu. Sema haleluya. Mambo ya kuzingatia, zingatia mambo haya. Jambo la kwanza, ulinzi wa kiungu kwako ni mapenzi ya Mungu. Ulinzi wa kiungu kwako ni mapenzi ya Mungu, si bahati nasibu. Narudia, ulinzi wa Mungu kwako ni mapenzi ya Mungu, si bahati nasibu. Mungu hakulindi kibahati. Hapana, ulinzi wa Mungu ni mapenzi ya Mungu kwako. In other words, Mungu aliamua ya kwamba atakulinda. So hakulindi kwa sababu ni bahati. Eti kwa bahati anaweza nilinda. Hapana, ni mapenzi ya Mungu ili Mungu akulinde. Sema amen. Sasa Mungu ako tayari kwa gharama yoyote ile ahakikishe wewe na mimi tumelindwa na nguvu zake. Ninarudia, Mungu ako tayari, wise man, kwa gharama yoyote ile ahakikishe wewe na mimi tumelindwa na nguvu zake. Sasa angalia, nikwambie jambo hili. Haijalishi unaweza pitia hali gani ambayo inakutisha au inakutatiza. Enda na ujasiri huu ukielewa ya kwamba nguvu za Mungu zimenilinda. Nguvu za Mungu zimelinda watoto wangu. Nguvu za Mungu zimelinda ndoa yangu. Nguvu za Mungu zimeilinda kazi ya mikono yangu katika jina la Yesu. Hiyo ndio ujasiri lazima tuwe nayo ndani ya Kristo. Ujasiri huu hatuupati kwa sababu ya information ya mchungaji. Hapana, tunaipata kwa sababu ya kile ambacho Mungu anazungumza nasi kutoka ndani ya neno lake. Angalia Zaburi 121. Zaburi 121. Nataka nikusomee hapo. Zaburi 121 mstari wa 3 hadi wa 4. Mstari wa 3 hadi wa 4. Neno la Mungu linasema, usiuache mguu wako usogezwe. Asiuache mguu wako usogezwe. Asisinzie akulindaye. Unaona Francis? Anasema kaweza kauacha mguu wako Lidia ukasogezwa. Kusogezwa maana yake nini? Ukatolewa kwa nafasi. Kutolewa kwa nafasi ama ukatolewa katika njia. Mungu anasema ya kwamba hawezi akaacha mguu wako usogezwe, lakini anasema akulindaye halali na hasinzii. Ukiangalia jambo hili, hakuna mtu alifanya maombi ili Mungu aachilie ahadi kama hii. Hakuna mtu alitoa sadaka kubwa ili Mungu aachilie ahadi kama hii. Hakuna mtu alienda kumbembeleza Mungu ili aachilie ahadi kama hii. Angalia condition hii ni Mungu alijiweka mwenyewe kwa hiari yake bila maombi yako. Condition hii ni Mungu alijiweka mwenyewe kwa hiari yake bila sadaka yako. Anasema halali wala hasinzii. Sio wewe ulimwambia asilale, sio wewe ulimwambia asisinzie. Yeye mwenyewe ndiye anasema kwa ajili ya ulinzi wa watoto wangu sitalala, kwa ajili ya ulinzi wa watoto wangu sitasinzia. Sasa angalia nikwambie, wale ambao wanakutetemesha usiku wanalala, wale ambao wanakutetemesha usiku wanasinzia, lakini Mungu wetu, wao wakilala yeye halali, wao wakisinzia yeye hasinzii. Katika jina la Yesu ninatangaza ulinzi wa Bwana katika familia yako kwa jina la Yesu. Mwisho wa mwaka huu utalindwa na Bwana. Mwisho wa mwaka huu watoto wako watalindwa na Bwana. Mwisho wa mwaka huu duka lako litalindwa na Bwana. Wenye kutembea usiku wakioga na kuwanga wasikutetemeshe. Kunaye Mungu ambaye wao wakimaliza anarudi kuharibu chochote walichokifanya katika jina la Yesu, kwa sababu Mungu wetu halali na hasinzii katika jina la Yesu. Atakulinda utokapo, atakulinda uingiapo, atakulinda ukiwa barabarani, atakulinda ukiwa umelala, atakulinda kwa njia yoyote ile. Tumelindwa na Bwana katika jina la Yesu Kristo. Unaweza pigia Yesu makofi mazuri tukishangilia ulinzi na baraka zake katika maisha yetu katika jina la Yesu. Tumelindwa na Bwana. Nataka nikwambie leo, wewe ambao unatembea na hofu, acha hofu, umelindwa na Bwana. Acha hofu, watoto wako wamelindwa na Bwana. Acha hofu, familia yako imelindwa na Bwana. Hakuna mtu atakufa kwa taarifa yako, hakuna mtu tutazika. Bwana ametulinda katika jina la Yesu. Bwana ametulinda. Salindwa. Mwambie tena, maitia umelindwa. Sasa angalia, kuna kitu huwa kinafanyika. Sema aha. Francis, kuna kitu huwa kinafanyika. Angalia, mimi sijui embassy ya Amerika hapa iko namna gani, but ninaijua kwetu. Bwana Yesu asifiwe. Embassy ya Amerika ninaijua kwetu. Sasa ona kitu kilikuwa kinafanyika wakati kuna vita na vita zimechacha, watu wanakufa, watu wanauawa. Ukibahatika tu uingie kwa embassy ya Amerika, ile vita zote utazisikia kwa taarifa, utaziona kwa newspaper, lakini kwako haziwezi zikafanikiwa maisha yako tena, kwa sababu hata kama vita zitachacha, hawawezi lenga risasi wala bomu kwa embassy ya Amerika, hawawezi. Hata kama ni waasi namna gani, hawawezi. Na mimi nataka nikwambie, ulinzi wa Bwana ni zaidi ya embassy ya Amerika. Narudia tena, ulinzi wa Jehova ni zaidi ya embassy ya Amerika. Tukishakimbilia katika mbawa zake, tukishakimbilia katika maficho yake, wewe na mimi tunakaa salama. Haijalishi maadui wana nguvu kiasi gani, haijalishi maadui wana uwezo kiasi gani, hawawezi wakakugusa maidia, na hawataguswa katika jina la Yesu. Bwana atakulinda, Bwana atakupigania, Bwana atakutetea, Bwana atakusaidia. Natangaza mchana wa leo, ulinzi wa Bwana uwe juu ya maisha yako katika jina la Yesu. Ulinzi wa Jehova uwe juu ya nyumba yako katika jina la Yesu. Haijalishi walitumia mbinu gani, tunatangaza leo kila mbinu zao ziwe useless kwa jina la Yesu. Kila mbinu zao ziwe useless kwa jina la Yesu. Ninajua ya kwamba ninaongea na watu ambao mmetafutwa. Ninajua ya kwamba ninaongea na watu ambao mnawindwa usiku na mchana, lakini nimekuja kukwambia hata kama wanakuwinda, Yesu anakulinda zaidi, Yesu anakulinda zaidi, Yesu anakulinda zaidi, na unahifadhiwa katika jina la Yesu Kristo. Sema haleluya. Pokea ulinzi wa Bwana kwa jina la Yesu. Nasema pokea ulinzi wa Bwana kwa jina la Yesu. Nyumba yako ilindwe na Bwana, familia yako ilindwe na Bwana, kazi ya mikono yako ilindwe na Bwana, watoto wako walindwe na Bwana, safari zako zilindwe na Bwana katika jina la Yesu. Sikia nikwambie, hata wale ambao mmekuja kusalimiana risafu, jinsi ambavyo mlikuja mkiwa sawa, mtarudi na nyumbani kwenu mkiwa sawa katika jina la Yesu. Natangaza kwa jina la Yesu, mtarudi manyumbani kwenu mkiwa sawa katika jina la Yesu. Hakuna mikono ya wachawi itawafaulu, hakuna mikono ya waganga itawafaulu, hakuna sumu itafaulu maisha yenu. Bwana anawalinda na anawapigania kwa jina la Yesu. Pigia Yesu makofi mazuri kwa jina la Yesu. Sasa sikia nikwambie jambo hili. Kuna watu ambaye leo hii mnaogopa kwenda kusalimiana. Kisa na maana wataniroga. Kisa na maana wataroga watoto wangu.
Kisa na maana wataiharibu kazi yangu. Sikia nikwambie, usiwaogope hao, kwa sababu hao hawana nguvu kama za Mungu wako, hawana uwezo kama uwezo wa Mungu wako, hawana mamlaka kama mamlaka ya Mungu wako. Enda na kifua mbele, ukijua ya kwamba Bwana ako pamoja nami. Hawawezi wakafanya chochote, hawawezi wakaifaulu maisha yangu, kwa sababu mimi nimelindwa na Jehova katika jina la Yesu. Mungu akubariki Rudia, na ulinzi wa Bwana iwe juu yako katika jina la Yesu. Natamka ulinzi wa Bwana, natamka ulinzi wa Bwana iwe juu yako kwa jina la Yesu. Maisha yako yalindwe na Bwana, familia yako ilindwe na Bwana, ndoa yako ilindwe na Bwana, kizazi chako kilindwe na Bwana katika jina la Yesu. Nani aseme amina? Pigia Yesu makofi mazuri kwa jina la Yesu. Ulindwe na Bwana katika jina la Yesu. Sema haleluya. Sema haleluya. Pigia makofi mazuri. Joshua ameingia, imagine. Celebrate Jesus katika jina la Yesu. Shangilia Bwana kwa makofi mazuri, kwa maana kufikia vigelegele. Haleluya. Thank you Jesus. Sasa ulinzi wa Mungu si bahati nasibu, ni hakika. Ulinzi wa Mungu ni hakika. Anasema verse 3, anasema asiuache mguu wako usogezwe, asisinzie akulindai. Verse 4 anasema hivi, naam, hatasinzia wala hatalala usingizi, yeye aliye mlinzi wa Israeli. Toa Israeli, weka maisha yako. Imagine Francis, Mungu wetu halali na hasinzii, yeye aliye mlinzi wa familia yako. Sasa alafu hawa nao wanakuja wanashika kwa mapua, eti tutaona, waambie tutaona. Hawawezi wakafanya chochote, sababu Bwana ametulinda. Pia jirani yako high five, mwambie pokea ulinzi wa Bwana. Pia mwingine high five Bwana, mwambie pokea ulinzi wa Bwana katika jina la Yesu. Mwambie umelindwa na nguvu za Bwana. Aya. Mwambie umelindwa na nguvu za Bwana katika jina la Yesu. Wengine wanapolindwa na mizizi ya mitishamba, wewe umelindwa na nguvu za Bwana. Wengine wanapolindwa na ilizi, wewe umelindwa na nguvu za Bwana. Wengine wanapolindwa na nyota zao, wewe umelindwa na nguvu za Bwana. Wengine wanapolindwa na uchawi yao, umelindwa na nguvu za Bwana katika jina la Yesu. Wengine wanapolindwa na damu ya kuku, umelindwa na damu ya Kristo katika jina la Yesu. Wengine wanapolindwa na kamba ya redi, wewe umelindwa na nguvu za Bwana katika jina la Yesu. Kamba inaweza katika, kamba inaweza katika, damu inaweza expire, lakini wa Jesus haexpire. Yeye alikufa na akafufuka katika jina la Yesu Kristo. Ninatangaza ulinzi wa Bwana uhatamie maisha yako katika jina la Yesu. Ukitembea kuwa na ujasiri wa ulinzi wa Bwana, ukisafiri kuwa na ujasiri wa ulinzi wa Bwana katika jina la Yesu. Tumelindwa na nguvu za Bwana. Oh my God. Sasa elewa hivi, kuna tofauti ya ulinzi ya kibinadamu na ulinzi wa Mungu. Kuna tofauti ya ulinzi wa kibinadamu na ulinzi ya nguvu za Mungu. Angalia, unaweza jenga nyumba Francis, ukaweka ukuta mrefu, saa hii mpaka tunaweka mawaya yenye ya stima, mpaka wengine wanakwambia eti dangerous, wengine wanaweka mpaka mdomo ya dogi zile za Kijapani, yaani kimefura hivi, ukiangalia unasikia tu umetishwa. Wengine wanasema ya kwamba don't touch here, sababu iko kitu. Bwana Yesu asifiwe. Saa hii wengine wameenda sana hadi wanaweka ma CCTV, na wengine wana control CCTV zao kwa simu. Akiwa ofisini anajua ni nini inatendeka huko kwa nyumba yake. Lakini acha nikwambie, hii ulinzi wote inaweza kabiliana na mambo ya kawaida. Hakuna CCTV inaweza zuia mshale ya kichawi, hakuna dogi inaweza zuia mshale wa kiganga, hakuna kitu chochote kinaweza zuia mshale wa kichawi isikuingilie wala isikufaulu.
Ndio maana wengi wao wanagonjeka wakiwa na CCTV, wanarogwa wakiwa na CCTV, wanafanya maajali wanakufa wakiwa na CCTV. Lakini nimekuja kukwambia leo, ulinzi wa Mungu unaweza kukulinda nje ya CCTV, utalindwa. Nje ya mishale ya kichawi utalindwa. Nje ya mishale ya kiganga utahifadhiwa katika jina la Yesu, kwa sababu macho ya Bwana yanaona vitu vya kawaida na yanaona vitu visivyo vya kawaida. Lakini CCTV haionangi roho mbaya, inaonanga moto, inaonanga kitu. Haiwezi kaona roho chafu, haiwezi kaona roho ya magonjwa, haiwezi kaona roho ya usharati, haiwezi kaona roho ya kifo. Bali Mungu wetu anaelewa kila kitu na atakulinda na chochote kile kinaweza haribu maisha yako katika jina la Yesu. Hata kama huna CCTV, una CCTV ya Jehova. Hata kama huna umbwa kali, una CCTV ya Jehova. Hata kama huna walinzi kwa geti yako, kuna mlinzi mmoja tu ambaye halali na hasinzii katika jina la Yesu. Atakulinda huyo, atakupigania huyo, atakutetea huyo, atakuhifadhi huyo katika jina la Yesu. Unaweza sema amen. Atakulinda. Umwami Yesu akume. Unajua watu mmeogopa hadi ukipanda boda au akijaribu taweke gear 4 unamwambia tu wewe haujui ni Christmas, haujui ni mwisho wa mwaka. Sikia nikwambie, acha hofu. Bwana ametulinda katika jina la Yesu. Tumehifadhiwa na Bwana katika jina la Yesu. Wewe na mimi tutavuka mwaka kwa wema na kwa uzuri wa Bwana katika jina la Yesu. Na hatulindi mwaka huu, atatulinda hata mwaka ujao, atatuhifadhi mwaka ujao, atatutetea mwaka ujao, atatupigania mwaka ujao, kwa sababu tuko ndani yake na yeye ako ndani yetu. Anasema ya kwamba wale wote ulioweka kwa mkono wangu hakuna yeyote ameguswa, nimewalinda wote. Na anamwambia Bwana ya kwamba nimewaacha duniani, uwalindie duniani. Tumelindwa na Bwana maindia, tumelindwa. Saa hii watakatifu mmeingia baridi, mmeingia baridi. Ukikuja kwa boma, ukiona mtoto wako hajaonekana, unasema eti he, sijui saa hii amepatwa na magari, akapatwa na magari. Mungu wako pamoja nawe. Sema haleluya. Pigia Yesu makofi mazuri kwa jina la Yesu. Sasa mambo ya kuzingatia, jambo la pili, elewa ya kwamba ulinzi wa Mungu ni agano la Mungu kwetu. Ulinzi wa Mungu ni agano la Mungu kwetu. Ulinzi wa Mungu ni agano la Mungu kwetu. Nini maana ya agano? Agano ni mkataba au agano ni makubaliano. Bwana Yesu asifiwe. Agano ni mkataba ama agano ni makubaliano. Sasa ulinzi wa Mungu kwetu ni agano. Agano hili hatukulifanya sisi. Agano hili alilifanya Kristo na Baba yake Mungu, na wakaagiri ya kwamba baada ya Kristo kufa na akafufuka, anamwambia Mungu ya kwamba hawa siwatoi hapa duniani, lakini wakiwa hapa duniani uwalinde, uwalinde, uwahifadhi. Sasa agano hilo Yesu na Mungu walilifanya na wakalimaliza. Sasa sisi tunatembea ndani ya agano hilo, sisi tunatembea ndani ya agano hilo. Lakini zingatia, agano lolote ni lazima liendelezwe. Sema kuendelezwa. Angalia nikusomea andiko hili John 5:18. First John 5:18. First John 5:18. First John 5:18. Neno la Mungu linasema, twajua ya kuwa kila mtu aliyezaliwa na Mungu hatendi dhambi, bali yeye aliyezaliwa na Mungu hujilinda. Kama Biblia ni yako uweke karaini hapo. Anasema twajua mtu yeyote aliyezaliwa na Mungu, one, hatendi dhambi, lakini aliyezaliwa na Mungu anajilinda. Anajilindaje? Ulinzi wako ama pati yako ya kujilinda sio kujilinda ya kwamba wachawi wasikuwatake. Haujilindi ili ya kwamba ajali zikupate. Unajilinda kwa kitu hiki. Ona kitu anatuambia, hujilinda.
Aliyezaliwa na Mungu hujilinda, wala yule mwovu hamuguzi. Amen. Sasa aliyezaliwa na Mungu anajilindaje? Anajilinda ama anajiepusha na utendaji wa dhambi. Kwa sababu unapojiweka katika utendaji wa dhambi, enemy anaweza kakuguza, enemy anaweza kakuondoa, enemy anaweza kafaulu maisha yako. Sasa pati yako, wakati umejilinda na dhambi, Mungu naye anacheza pati yake ya kukuepusha na mabaya, ya kukuepusha na uharibifu, anakuepusha na uovu wa kila aina katika maisha yako, katika jina la Yesu. Na mwaka wa 2026 Bwana atakulinda kwa jina la Yesu. Nasema Bwana atakulinda kwa jina la Yesu. Bwana atalinda familia yako kwa jina la Yesu. Atawalinda watoto wako katika jina la Yesu. Sitarajii kuona mimba ya yeyote ikiharibiwa. Hakuna mimba itaharibiwa katika jina la Yesu, na hakuna mtoto ataharibiwa, hakuna mtu mzima ataharibiwa, hakuna kazi itaharibiwa. Utalindwa na Bwana katika jina la Yesu Kristo. Nani aseme amen? Ulindwe na Bwana katika jina la Yesu. Sasa kuna mambo nataka nikupe. Mungu anakulinda na mambo gani? Haya ndio mambo nataka nikupe. Mungu ananilinda na mambo gani, Pastor? Haya ndio mambo nataka nikupe. Rogers, turabiriwe umuntu ari hanze ko agomba kwinjira. Mungu anakulinda na mambo gani? Inyuma y'urusengero. Mungu anakulinda na mambo gani? Haya ndio mambo nataka nikupe. Mungu anatulinda na mambo gani? Jambo la kwanza, Mungu anakulinda na chochote cha kukudhuru. Chochote cha kukudhuru. Mungu anakulinda na chochote cha kukudhuru ama chochote cha kuhati maisha yako. Nimezunguka nikisikia sana sana kwa wanadada, ndio nasikia kwamba fulani amehati moyo wangu. Mungu anakulinda na chochote ambacho kinaweza dhuru moyo wako. Unajua Francis aliwa jambo hili, shetani hayuko tu kukutafuta ili akumalizie uhai. Shetani hakutafuti tu ili akuue. Anaweza kosa kukuua akadhuru maisha yako, anaweza kosa kukuangamiza akakuhati ndani ya moyo. Tuna watu ambao wamehatiwa katika mahusiano ambayo hamu ya ndoa iliisha kwa sababu ya kile ambacho shetani aliwafanyia akitumia mwanadamu. Kuna watu ambaye wamehatiwa katika area ya kibiashara kwa sababu ya kile ambacho shetani aliwafanyia akitumia mwanadamu mwenzao. Basi ninakuombea Bwana akuweke mbali na kudhuriwa kiroho au kimwili katika jina la Yesu Kristo. Shetani anaweza akakudhuru, anaweza akakuhati moyo, hata katika huduma anaweza akakuvunja moyo, hata katika ndoa anaweza akakuvunja moyo. Sasa Mungu anakuepusha na chochote kile ambacho kinaweza tumika kwa kuvunja moyo. Na ninatangaza Bwana kuepusha kwa jina la Yesu. Nasema Bwana akulinde kwa jina la Yesu. Chochote kinacholenga kuvunja moyo wako, Bwana kuondolee katika jina la Yesu. Sema amen. Hebu nikuulize swali, hebu angalia. Kwa mfano umekusanya 30,000 ukasema hii ni ya kupeleka mtoto shule na ghafla ikapotea. Hebu nikuulize, haujavunjika moyo? Sasa kuna vitu kama hizo ambayo enemy anaziandaa. Umekusanya 10,000 ya kwamba hii ni ya stoki ya biashara, na baadaye kwenda kuiangalia haiko. Ukiuliza wapate, nasema hata sijui kwenye ziliwekwa, zinaenda tu missing hivyo. Je, haujavunjika moyo? Sasa licha na shetani kukutafuta amalize uhai wako, anakutengenezea mbinu na vitu za kukuvunja moyo. But ninakuombea Bwana kuepushe na mbinu zake kwa jina la Yesu, akuepushe na mipango yake kwa jina la Yesu, akuepushe na mikakati yake katika jina la Yesu. Usivunjwe moyo kikazi katika jina la Yesu, usivunjwe moyo na yule unayempenda katika jina la Yesu. Bwana kulinde na alinde moyo wako katika jina la Yesu. Nani aseme amen? Angalia nikusomee Luka chapter 10 verse 19. Luka chapter 10 verse 19. Neno la Mungu linasema, tazama nimewapa amri ya kukanyaga nyoka na nge na nguvu zote za yule adui, wala hakuna kitu kitakachowadhuru. Unaona?
Hakuna kitu kitakacho wadhuru. Inamaanisha nini? Mambo ya kutudhuru yako, but yeye anahakikisha ametulinda na chochote cha kutudhuru. Mambo ya kutuvunja moyo yako, mengine hautayatafuta, mengine yatakutafuta, mengine hautayaprovoke, mengine yatakuprovoke, lakini nataka nikupe uhakika ya kwamba Bwana anakulinda na mambo hayo katika jina la Yesu. Hautavunjwa moyo wewe, watoto wako hawatavunjwa moyo. Ninakataa katika jina la Yesu. Bwana kulinde na kupreserve katika jina la Yesu. Miongoni mwa wenye wanavunjwa moyo na kukatishwa tamaa, wewe usimame ukiwa na amani, ukiwa na utulivu na ukisonga mbele katika jina la Yesu. Sema haleluya. Lakini jambo la pili, Mungu anatulinda. Jambo la pili, Mungu anakulinda na uovu au mabaya. Mungu anakulinda na uovu au mabaya. That is why katika Zaburi 91 anasema ya kwamba na mabaya hayatakupata wewe, na mabaya hayatakupata wewe. Kwa sababu gani? Anasema atatuagizia malaika zake watulinde katika njia zetu zote. Nani amepata Zaburi 91 verse 9 to 10? Psalms 91 verse 9 to 10. Makora bosando riamando zekatande rebosa katayena paluka sando riamakatande yandama. Psalms 91 verse 9, nianze verse 9. Anasema kwa kuwa wewe Bwana ndiwe kimbilio langu, umefanya aliye juu kuwa makao yako. Verse 10, mabaya hayatakupata wewe, wala tauni halitakaribia hema yako. Verse 11, kwa kuwa atakuagizia malaika zake wakulinde katika njia zako zote. Amen. Umeona? Mabaya hayatakupata wewe. Sasa Bwana anakulinda na mabaya. Maitia, usisahau kuna watu wanakanga chini wanakutengenezea mabaya. Kuna watu wanakanga chini wanakutungia mabaya, lakini acha nikwambie, ujue wala usijue, enda na ujasiri huu ya kwamba mabaya hayatanipata mimi kwa jina la Yesu. Wale wanayotunga mabaya kwa watoto wako, watoto wako hawatapatwa na mabaya katika jina la Yesu. Wale wanayotunga mabaya kwa ajili ya kazi yako, kazi yako haitapatwa na mabaya. Bwana amekuagizia malaika wa kulinda biashara yako, amekuagizia malaika wa kulinda watoto wako. Uwe karibu au uwe mbali, watoto wako watalindwa na malaika. Uwe macho umelala, kaduka lako litalindwa na malaika katika jina la Yesu. Kuna malaika wameagizwa wahakikishe wanalinda mzee wako. Kuna malaika wameagizwa wahakikishe wanalinda ndoa yako. Mabaya hayatakupata, mabaya hayatakupata. Ninatabiria moto katika ibada hii ambaye watu walikaa chini wakakutengenezea mabaya. Hayo mabaya yao yawe useless leo, yawe useless leo, yaharibiwe katika jina la Yesu, yaharibiwe katika jina la Yesu. Ninatangaza kila mabaya ambayo yametengenezwa kinyume na familia yako, kinyume na ndoa yako, kinyume na watoto wako, kinyume na kazi ya mikono yako, hayatafanikiwa katika jina la Yesu, hayatafaulu katika jina la Yesu. Malaika wa Bwana wakulinde katika njia zako zote katika jina la Yesu. Pigia Yesu makofi mazuri kama unaamini ulinzi wa Bwana. Nasema shangilia Yesu kwa makofi mazuri kama unaamini ulinzi wa Jehova katika jina la Yesu. Mabaya hayatakuwa sehemu yako, mabaya hayatakuwa sehemu yako, familia yako haitakumbwa na mabaya. Tunaagiza malaika wa Bwana watetee marelatives wako, wawalinde na kuwahifadhi katika jina la Yesu. Pia mwenzako high five, mwambie pokea ushindi wa Bwana. Mwambie mabaya si sehemu yako. Mwambie mabaya si sehemu yako. Mwambie Bwana anakuagizia malaika wa kukulinda katika njia zako zote katika jina la Yesu. Mwambie umelindwa na Jehova. Sasa Zaburi 121 verse 7. Zaburi 121 verse 7. Tumelindwa Mama Fish, tumelindwa.
Si kwamba hawajaribu, wanajaribungu, lakini wanapata kwamba tuko ngangari. Tuko ngangari ndani ya Kristo. Kuna malaika wameagizwa Joshua wa kukulinda, anakuepusha. Wengine wanaweza fanya ajali mbele yako, but wewe ukapita. Wengine wanaweza kuja nyuma yako na kuambia kwamba kuna ajali imefanyika pale kwenye umepitia, lakini wewe uko salama kwa sababu ulinzi wa Bwana uko juu ya maisha yetu katika jina la Yesu. Malaika wa Bwana wanatulinda katika jina la Yesu. Hatuko peke yetu, tuna na kikundi kubwa cha malaika ambao wengine wanaenda mbele zetu na wengine wako nyuma yetu, wakihakikisha ya kwamba wewe na mimi tumelindwa katika jina la Yesu. Na ninakuombea mwisho wa mwaka huu na mwanzo wa mwaka huu, malaika wa Bwana wakulinde, malaika wa Bwana wakupiganie vita zinazozidi maisha yako, acha malaika wasipigane katika jina la Yesu Kristo. Hiyo hofu ambayo imekutatiza, malaika wa Bwana waiondoe katika maisha yako kwa jina la Yesu. Upokee ulinzi wa Bwana, uhifadhiwe na Bwana, utetewe na Bwana, usaidiwe na Bwana, upiganiwe na Bwana katika jina la Yesu. Nani aseme amina? Pigia Yesu makofi mazuri. Haleluya. Mazekatanderiamando, ulindwe na Bwana katika jina la Yesu. Lakini jambo la tatu, Mungu anatulinda kwa maeneo gani basi? Jambo la tatu, Mungu anakulinda na mitego ya uovu. Mungu anakulinda na mitego ya uovu. Sema mitego ya uovu. Mungu anakulinda na mitego ya uovu. Unajua wakati tunasema mitego, mitego ni nini pastor? Mtego ni kitu unaingia ndani bila kujua na kinaharibu maisha yako. Ni kitu ambacho unaingia ndani bila kujua. Mahusiano yanaweza kuwa mtego, kazi inaweza kuwa mtego, hata huduma inaweza kuwa mtego. Kuna wengine mmeingia kwa makanisa ambayo ni mitego. Uliingia ukiwa muombezi, uliingia ukiwa mtoaji, uliingia ukiwa umeokoka, bahati ghafla vitu vingine zikaanza kuzaliwa ndani yako ambazo ulikuwa umeziacha kitambo. Sasa Mungu anatulinda na mitego ya uovu. Ninaomba Mungu akulinde na mitego kwa jina la Yesu. Kuna wanaume ambayo ni mitego na kuna wanawake ambayo ni mitego. Sijui kama mnaochingi ile yenye wana inaitwa aje Rogers? Ile yenye mnaochi kwa TV. Royal test. Royal test. Mimi sijuani, nasikianga tu story. Mnaochingi hizo vitu. Eh? Imagine mtu ameenda kwa waganga na anaweka nyoka kwa bagi. Na anatembea na hazmat, imagine. Na hazmat ya juu. Na hiyo nyoka inalenga yeye. Huyu ni mtego. But tunaomba Mungu akuokoe na hiyo mitego kwa jina la Yesu. Nasema Mungu akuokoe na hiyo mitego katika jina la Yesu. Wengine tunawekewa mitego ya kichawi. Wanasema ya kwamba akiruka miguu ifure. Sijui akifanya hivi miguu ifanye nini. Ninaomba hata kama uliruka mitego hiyo, Bwana akunasue leo katika jina la Yesu. Miguu yako haitafura, hakuna ajali itafanyika, hakuna kifo kitakupata, hakuna aibu itakupata, hata kama walizika mbwa au walizika chura au walizika mende wala pusi, na kwa bahati mbaya ukairuka, ninatangaza damu ya Yesu Kristo kwa hiyo miguu ambayo iliruka haitafanyika chochote. Kila mabaya ambayo walitarajia hayatakupata wewe, iwapate wao katika jina la Yesu, iwapate wao katika jina la Yesu, iwapate wao. Bwana anatulinda na mitego Joshua. Wengine wanakuwekea mitego mpaka kwa maneno, wanaletanga vimaneno fulani ili wakati na wajibu wapate kitu wa kuenda nacho. Nataka nikwambie leo, kila mitego ya maneno haitakupata kwa jina la Yesu, haitakupata kwa jina la Yesu. Bwana anakuepusha katika jina la Yesu, anakulinda katika jina la Yesu, anakuepusha na mitego yao. Kuna mitego ambayo inalenga afya na kuna mitego inalenga finances. Tunatangaza hiyo mitego uiruke leo katika jina la Yesu. Inakuwaje my dear Inakuwaje mtu akuombe 10 bob, akuombe 5 bob, ana njaa kiasi gani? Inaweza tatuliwa na shilingi 10. Ana uhitaji kiasi gani? Unaweza tatuliwa na shilingi 5. Sio njaa nao na sio uhitaji huo nao, ni mitego anakuwekea ili haribu kazi yako, haribu finances zako. Ninatangaza damu ya Yesu, yoyote ambaye uwekea mitego katika finances zako hazitaharibiwa, hazitaharibiwa, hazitaharibiwa katika jina la Yesu. Hiyo mitego iyeyuke leo kwa jina la Yesu. Angalia Zaburi 124 mstari wa 7. Wanakuwekea mitego, lakini Mungu naye ako tayari kukuondolea mitego. Nasema ako tayari kukuondolea mitego katika jina la Yesu. Kuna kakitu tunawochi kwa TV, na ninaomba Roho Mtakatifu atumie malaika wa Mungu wakafanye katika maisha yako. Aka kakitu ni kakitu aina gani? Unapata ya kwamba niliwochi siku nyingine dada amekaribisha husband wake kwa nyumba kumuintroduce kwa wazazi, na wakati wamekaribishwa, kumbe huyu mzazi hakukuwa mama ya huyu mwanadada mwenye amepata mchumba. Huyu mama naye alikuwa na mtoto wake msichana, tena mrembo kabisa. Sasa huyu mama hakutakia huyu dada ambaye alipata hapo apate ndoa. Sema amen. Hakumtakia apate ndoa. Sasa wakati ule mchumba alikuja, si wakaandaa juisi wakaweka kwa meza, kwa glasi mbili wakaweka kwa meza. Wakati huyo mchumba alienda kujisaidia, wakakuja wakaweka sumu kwa glasi yake, unanisikia? Na baadaye wakaenda. Walipoenda, unajua kitu kilitokea. Malaika naye akatumwa, akakuja akabadilisha ile glasi ya huyu ndugu, akaichukua akaiweka kwa huyu dada, alafu ile ya huyu ndugu akaiweka hapo. Sasa yule dada mwenye alikuwa amekaa na huyu ndio sasa anaitwa shemeji yake. Ule mchumba wake naye alikuwa anamwandalia chakula. Bwana Yesu asifiwe. Na mwenye alifanya hii ni mama mkwe ambaye ndio mama wa huyu dada mwenye amekaa na mchumba, mwenye mchumba hapo anaandaa chakula. Unaona hii kitu? Sasa wakati alikuja huyu ndugu, huyu dada anamsukuma eti kunywa kunywa mpaka anamkunywisha, akijua anamkunywisha sumu. Kumbe malaika naye alibadilisha. Bwana Yesu asifiwe. So mchumba anakunywa na huyu dada anakunywa. Ghafla hata dakika hazijapita, tumbo inaanza kuuma ya yule dada. Ghafla akaanguka, kupeleka hospitali na akakufa. Ninaomba Mungu aifanye kwako kwa jina la Yesu. Kuna watu wanajifanyanga wazuri, kumbe wanawinda mabaya kwako. Hayo mabaya Mungu awarudishie kwa jina la Yesu. Nasema hayo mabaya Mungu ayarudishe kwao katika jina la Yesu. Wale wote wamekuwekea mitego ya magonjwa, wanakuwekea mitego ya kufilisika, wengine wanakuwekea mitego ya kwamba ukataliwe. Bwana, hiyo mitego irudishe kwao katika jina la Yesu. Akuweke salama katika jina la Yesu. Wengine mmewekewa mitego ya kwamba msizae. Ninaomba hiyo mitego ikatike leo. Nasema hiyo mitego ikatike leo. Hata kama ulikuwa umenaswa, hiyo mitego ikatike katika jina la Yesu. Bwana akuweke huru kwa jina la Yesu. Nani aseme amen? Zaburi 124 mstari wa 7. Neno la Mungu linasema hivi: nafsi yetu imeokoka kama ndege katika mtego wa wawindaji. Mtego umevunjika, nasi tumeokoka. Amen. Salimia jirani yako, mwambie mtego imevunjika. Mwambie mwingine ya kwamba mtego imevunjika na nafsi yako imeokolewa katika jina la Yesu. Anasema na mtego imekatika, nafsi zetu zimeokolewa katika jina la Yesu. Bwana akate mitego yao kwa jina la Yesu. Nasema kila mitego ambayo inawinda afya yako ikatike leo kwa jina la Yesu. Mitego yoyote ambayo inawinda ndoa yako ikatike leo katika jina la Yesu. Na Bwana akuweke huru katika jina la Yesu. Sema amen. Lakini jambo la nne, Mungu anakuepusha ama anakulinda na watu wabaya. Mungu anakulinda na watu wabaya. Usisahau kuna watu wabaya ambao ni maagent wa Ibilisi, ambayo wanalenga mabaya. Wengine wanaweza kuja kwa njia ya ushauri. Umewahi ona Caroline, mtu anakushauri uvunje ndoa na yeye ako kwa ndoa. Bwana Yesu asifiwe. Huyo ni mshauri mzuri kweli? Si, kama ni mzuri akuonyeshe kwanza, avunje yake ndiyo akuje kwako.
Lakini hata kivunja yake haijasema kwamba sisi sote tuvunje sababu wamevunja. Jina la Bwana ibarikiwe. Mtu anakushauri uache kazi na yeye ako kazini. Wewe unaona hiyo kitu inaeleweka? Eti unajua hiyo pesa anakupea ni kidogo. Sasa ukiacha kazi hiyo kidogo unaitoa wapi? So kuna watu wabaya, na ninamuomba Bwana akuepushe na watu wabaya. Akuepushe na watu wabaya. Watu wa ushauri mbaya Bwana kuepushe nao. Watu wa nia mbaya Bwana kuepushe nao katika jina la Yesu. Imagine Francis, unashauri mke ya mtu ya kwamba aache ndoa aende Nairobi kufanya kazi. Swali ni 5,000 na ndoa kipi cha maana? Bwana Yesu asifiwe. 5,000 na ndoa ni kipi cha maana? Wewe ambao unashauriwa eti uache ndoa uende kufanya kazi. Sikia nikwambie, ni heri nilale njaa nikiwa na mume wangu na watoto wangu kuliko kukula machipsi ya wenyewe ukiosha makariso za watu. Omwami Yesu afume. Naona sasa watu wameniangalia. Hii stima itakuja tu. Bwana Yesu asifiwe. Tafadhali usiende eti Eldoret tunaacha ndoa, eti mnapatana mzee after one. Sasa saa hii December ndio unakuja. Tena unakuja wiki moja na una disappear. Utakuja siku yenyewe unapata dada yako kwa nyumba. Anakukaribisha na kuweka kwa chumba ya wageni, na baadaye anakaa kwa bedroom. Na usilie. Na baadaye unakuja eti pastor, kemea mapepo. Pepo ni wewe. Eti pastor, omba sana, shetani ameingilia ndoa yangu. Wewe ndio shetani umeingilia hiyo ndoa. Sasa shetani ameingilia ndoa yako aje? Bwana Yesu asifiwe. Epukana na watu wabaya. Epukana na watu wabaya. Saa hii kuna ushauri ambao hata juzi nilisikia dada mwingine anaambia dada mwenzake, eti hiyo wako ni mwanaume gani? Eti hiyo ni rongi tu. Kisa na maana anamwambia eti wanaume siku hizi hizi ndio vitu wanatununulia. Eti umeona sasa saa yake sasa iko ni simu. Eti sasa wanaume hizi ndio vitu wananunulia wake zao. Sasa yeye simu hana, hata saa hana. Sasa naambia eti mume wake ni rongi tu, sio mwanaume. Sikia niwaambie, wanaume sio kununua simu. Mwanaume sio kununua saa. Na wewe hujaolewa na saa. Kama ni saa baba yake alikuwa na uwezo wa kuinunua. Na kama ni simu, mwenye alikusomesha university anaweza shindwa na simu, angeinunua. Lakini mbona ulimwacha na ukakuja kwa huyu mwanaume? Mwanaume sio simu. Chanuka na mjenge ndoa. Sema haleluya. So please, ninakuombea Mungu akuepushe na watu wabaya katika jina la Yesu. Mungu akuepushe na watu wabaya. Na niwaambie wanadada, chips ni viazi. Bwana Yesu asifiwe. Mungu alisema kwamba tutawajua kwa matunda yao. Sasa wanadada siku hizi kuliko waangalie mwanaume vizuri, eti matunda ya huyu mwanaume akimtoa tu out, anunue chips, amnunulie yogurt, sijui na sweet ile ya filimbi, eti hiyo ndio matunda. Hapana, matunda sio chips. Chips ni viazi, si matunda. Angalia mwanaume anamhofu Mungu kiasi gani, anakupenda kiasi gani, ni mpole kiasi gani, ni mtiifu kiasi gani, anapenda watu wa kwenu kiasi gani. Hii chips anaweza nunua tu. Si hata Francis unanunulia watu wenye haujui. Najipatanga tu mmoja anakuambia anaanjia, unamwambia ndio hii mia, ndio ukule chips. Yaani hii inamaanisha ninampenda kweli. Sasa mbona wewe unadanganya chips ni viazi? Salimia jirani yako mwambie. Chips ni waru. Kwanza sasa ukisema waru, umemwambia chips ni waru. Imagine kale kamguu kuku mnanunuanga 500 huko. Hapa tuna kuku ya 700. Ina miguu mbili si moja. Ina miguu ngapi? Mbili, sio moja. Na ina mbawa mbili na mgongo na kifua, yote unabeba kwa 700. Na we kamguu tu ka 500. Umesema ati network yote imeenda. Haukumbuki njia ya kwenda nyumbani. Unaona tu njia ya kwenda guest. Salimia jirani yako mwambie chips ni waru. Na ile kuku mnakulaga ni sehemu na hizi zenye tumefuga. Haina utofauti. So Mungu akuepushe na watu wabaya katika jina la Yesu. Mungu akuepushe na watu wabaya katika jina la Yesu. Sasa angalia Samueli wa kwanza. No, sio Samueli, ni Zaburi. Psalms 89 verse 21 to 22. Psalms 89 verse 21 to 22. Nataka tumalizie hapo alafu tuombe. Ibada siku hizi inaanza saa 3 inaisha saa 6:30. Sema haleluya. Tutazoea tu. Tutazoea.
Zaburi 89 verse 21 to 22. Neno la Mungu linasema, ambaye mkono wangu utakuwa thabiti kwake na mkono wangu utamtia nguvu. Verse 22. Adui hata muonea wala mwana wa uovu hata mtesa. Amen. Unaona, watu wabaya ukipatana nao Francis, wana malengo mawili. Number 1, wakuonee. Number 2, wakutesa. Unanisikia? Ukipatana na mtu mubaya ana malengo mawili. 1, akuonee. Number 2, akutese. That is why kuna wanaume wameoa ambaye mwanamke hajuangi mshahara yake kwa mkono. Ukipata tu leta kwa meza, wakupe ya fea na mambo mengine usiulize. Unanisikia? Na kama wanaume kama watu kunao kwa nyumba, Mungu awakomboe. Sijakataa, hata mimi na Pastor Joy pesa yetu huiweka pamoja kwa sababu ya malengo fulani, kwa sababu ya makusudi fulani. But kuna wanaume ambaye hana malengo, hana makusudi, mshahara ya mwanadada weke kwa mfuko, akule chips, akunywe soda, atembee marafiki na kila kitu ishe hivyo. Hawa ni watu wabaya ambao mnaweza patana nao. Mtu mbaya ana lengo ya kukutesa. Bwana Yesu asifiwe. Ana lengo ya kukuumiza. Mtu mbaya ana lengo ya kukuumiza. Itakuwaje ukae na mtu hata miaka 3 4 hawezi enda kusalimia wazazi? Bwana Yesu asifiwe. Huyu mtu ni mtu mzuri kweli. Wanaume na wanawake, wazazi wahitaji shopping yenu, wanahitaji waone watoto wao. Narudia, wanawake na wanaume ambao mmeoa na mkaolewa, wazazi wenu hawahitaji pesa yenu, wanahitaji waone watoto wao, waone mnaendeleaje. Ukimtokea bila shopping, umwambia kwamba mama, nimekuja kukusalimia, ulale hapo mara mbili, umuoshee vyombo, umupanguzie nyumba, umuoshee nguo mbili, umuletee vibuyu mbili mtoni. Ukienda anaimba sifa, anaimba Lidia ya kwamba Lidia mwanangu alikuwa hapa. Sio maelfu ya pesa, wanataka wawaone, wakumbatie watoto wao, wasikile joto na jasho ya mtoto wake. Hawana kitu ingine. Lakini imagine unakaa, unaweza kuwa hapo miaka 5, miaka 10 na kwenu ni hapa Kakamega. Sasa Kakamega inahitaji pia pesa ngapi? Kama imekataa, useme tukuchangie, wamama wachange na wazee tuchange, ama namna gani Francis? Sikudanganyi, uende uone wazazi. Sema haleluya. Mungu akuepushe na watu wabaya na wasikutese kwa jina la Yesu, wasikuonee katika jina la Yesu. Bwana kuepushe na watu wabaya in the name of Jesus. Nasema Bwana kuepushe na watu wabaya. Watu wabaya wanaweza kuwa wadozi, watu wabaya wanaweza kuwa hata wachungaji. Inakuwaje mchungaji ulale na mtoto wako wa kiroho? Huyu mchungaji ni mtu mzuri kweli? Huyu ni mtu mbaya. Unajua amekulaani. Na hii laana sijui inatokaje. Nitadownload hii kitu kwa Biblia, nijue laana kama hiyo inatoka namna gani. Bwana Yesu asifiwe. Wewe umewahi jua laana kama hiyo inatoka namna gani? Eti imagine saa hii ni mchungaji analala na Caroline na baadaye mnapata mtoto. Ishindwe katika jina la Yesu. Francis, ishindwe katika jina la Yesu. Imagine ni kama kulala na baba yako na baadaye mnazaa mtoto. Sasa hii nimepata kuna visichana ambazo ni kama zililaaniwa, ni kama akili ilipelekwa bahari wakabaki tu mwili. Nilikuwa nasikia juzi kwa hiyo mmesema ni royalties. Nilikuwa nasikia imagine msichana anashare baba na mama yake. Tena ako na confidence. Tena baba amempangia nyumba Nairobi na mama anabaki ni sawa. Alafu baba anaendanga eti ameenda kuona mtoto yake, kumbe ameenda kuona mke wake. Imagine. Salimia jirani yako mwambie watu kama hao Mungu akuepushe nao. Ya, ndio maana usitume mtoto wako kusomeshwa na mjomba kabla hujapeleleza mjomba. Wapeleleze kwanza, wapeleleze. Kabla hujawatumia watoto wako, wapeleleze. Sababu imagine mtoto kama huyo ashikwe na mjomba, unafikia atakwambia? Hawezi. Ataanzia wapi sasa? Anaona akikwambia hapa ni kifo, hapa kinaumana. Lakini ikifanyika mara ya kwanza na mara ya pili, atakuwa mke ya mjomba na wewe haujui. Mungu aepushe watoto wetu na watu wabaya kwa jina la Yesu. Awaepushe na watu wabaya kwa jina la Yesu. Lakini jambo la mwisho, alafu tuombe, jambo la mwisho. Mungu anakuokoa na mishale ya uovu.
Mungu anakuokoa na mishale ya uovu. Juzi nimeshuhudia mtu hapo Maraha ametoka tu akiwa na nguvu, sema nguvu, na akaenda shambani. Wakati analima alisikia tu kitu kwa mgongo, huyo mama kafanya na akaanguka chini. Jinsi alianguka akiwa maiti na wakazika. Huyo ni mshale wa uovu, ni mshale wa uovu, si ugonjwa, si ajali. Ni mshale tu ameagiziwa. Na wengi mko hapa, enema anaweza akakuagizia mshale ya magonjwa, anaweza akakuagizia mshale ya kuvunjika kwa ndoa. Unaangalia, oh, Bwana Yesu asifiwe. Wapendwa, vitu zingine mreason. Hii vita hadi mnaumana meno, kisa na maana ni kikombe imepatwa kwa mlango. Hii vitu naona inastahili kweli? Hii ni mishale, hii ni mishale. Eti mama kwa bahati mbaya amepewa 500 akapoteza 200. Sasa fire imewaka kwa ajili ya ngapi? Mbona wewe ulipoteza 2000? Hakuna mwenye alikuwakisha fire. Sasa hii 200 ilete fire. Hii ni mshale, na ninamwomba Bwana akuepushe na mishale ya uovu, akuepushe na mishale ya uovu. Lakini angalia mishale mingine jinsi inakuja Francis. Kuna watu wanaibiwanga pesa kwa simu, wengine wanakoniwa tu, wanatoa wenyewe kwa mfuko wanapeana. Unajua ni mshale wa akili. Unaachiwanga mshale wa akili, unachanganyikiwa. Sasa we mwenyewe ndio unapaka namba ya M-Pesa, we ndio unasema pini ya M-Pesa, we ndio unasema, na baadaye wakishaenda akili inarudi. Mungu akuepushe na mishale kama hiyo. Mungu akuepushe na mishale kama hiyo. Hawa watu wako na wanatuibia, wengine wanatuibia kwa simu. Anakwambia eti mzigo yake imetoka Japani, na unanga mtu wa Japani wapi? Lakini umechepuka. Anakwambia tumeiweka kwa gari, sasa tuma pesa wakuletee mzigo. Eti iko kwa kiwanja ndege, inabidi ulipe mpaka nakuonyesha ticket, na bado unatuma 15,000 na umekopa. Huyu ni mshahara. Mungu akuepushe na mishahara kama hii. Katika jina la Yesu. Niruhusu nisome na katika mishale Francis utaiogopa. Ogopa mshale wa bahati mbaya. Sema mshale wa bahati mbaya. Kuna mshale wa bahati mbaya. Mshale wa bahati mbaya Francis ni kama huu. Unaona jinsi tumekaa hapa kanisani na baadaye wanashuti mwizi huko. Na kuliko risasi waelekee kwa mwizi linakuja mpaka mmoja wetu hapa kanisani. Unasikia? Ah! Hivyo tu. Wewe haujakuwa kwa maandamano, haujakuwa kwa vita, umekuwa tu kanisani. Na mshale wa uovu wa bahati mbaya unakupata kanisani. Mwingine unaweza kuwa kwa duka na tai inatoka kwa trela, ndiyo hiyo mpaka kwa nyumba, haipiti kwa ukuta, inaingia tu kwa mlango direct. Katoto kenye kamelala inapita na. Unasikia kwamba mtoto wa nani alikufa na tai akiwa amelala kwa kitanda. So unajiuliza, haieleweki, ni mshale wa bahati mbaya. Mungu akuepushe na mshale huu. Juzi tulikuwa tunaonyeshwa kwa simu wakisema kwamba tumshukuru Mungu mwenye ametulinda. Familia imagine wamekaa sitting wanakula na fani ile ya mapanga inatoka juu inaanguka. Lakini bahati nzuri haikupata yeyote. Sasa imagine mmekaa kama hiyo na fani inaangukia baba na anapoteza uhai kwa njia hiyo. Huyu ni mshale wa bahati mbaya. Na wengi hamkonsida mshale kama huu. Na ni vitu ambazo hamziombei. But leo tunakuombea. Mungu akuepushe na mshale wako kwa jina la Yesu. Nasema Mungu akuepushe na mshale wa bahati mbaya katika jina la Yesu. Sasa Mungu anatulinda na mishale kama hiyo. Haujuangi inatokea wapi Francis, but Mungu anakulinda nayo yote katika jina la Yesu. Siku moja nimetembea kwa hiyo pikipiki yangu siku mzima. Unaona siku mzima. Kumbe tairi ya mbele, unaona kale kavavu kanafunganga hiyo hewa, hakako, kalitolewa, kamebaki tu kale kasindano peke yake. Aka kakando kenye kanaifinya hakako. Nikatembea siku mzima. Na unajua nilikuwa natembea, natoka hapa naenda Kitale na nikarudi. Sasa kurudi kupita hapo kwa Rashid, nikasalimia Robert. Ile kukaa, Robert ndiye akakuja kaniambia, "Pastor, unajua hii tairi inatoka tu hewa saa hii." Nikamwambia aje? Akasema kale kavavu hakuna. Nikasema nimetembea siku nzima kumbe ikiwa hivi. Sijajua. Mungu hutulinda na mishale ya bahati mbaya. Hutulinda na mishale ya bahati mbaya. Angalia andiko hili nimalizie kwa hili alafu tuombe. First Kings chapter 22 verse 34 to 35. First Kings, Wafalme wa kwanza 22 34 hadi 35.
34 inasema mtu mmoja akavuta upinde wa kubahatisha,
Ngoja kwanza. Mtu mmoja akavuta upinde. Upinde ni ile nini inabebanga hiyo mshale. Sawa sawa. Tunaona wanaivutanga kwanza. So aliivuta aachilie mshale kwa kubahatisha. Hakukuwa analenga chochote. Aliachilia tu akibahatisha. Unaona hii vitu?
akamvika mfalme wa Israeli mahali pa kuungana mavazi yake ya chuma.
Yes. Aha.
Kwa hiyo akamwambia mwendesha gari lake, geuza mkono wako unichukue kutoka katika majeshi, kwa kuwa nimejeruhiwa sana.
Yes.
35. Pigano likazidi siku ile. Mfalme akatengemezwa garini mwake kinyume cha Washami, hata jioni akafa.
Yes. Amen.
Damu ikatoka katika jeraha yake ndani ya gari.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Unaona huyu mfalme sio kwamba walikuwa wamemlenga yeye. Jamaa anaachilia mshale tu akibahatisha. Ikimpata sawa, isipompata pia ni sawa. So amebahatisha. Lakini ghafla ule mshale ukakuja hadi ukagonga mahali ambapo nguo zake za chuma zinaunganishiwa. Bwana Yesu asifiwe. Na Biblia inasema akategemezwa siku hiyo. Damu ikatoka yote ikaisha hadi akafa. Chenye kilimuua sio mshale iliyokuwa inamlenga, ni mshale ya kubahatisha. Ninakuombea katika jina la Yesu. Mwezi huu na mwaka ujao Mungu akulinde katika jina la Yesu.
Amen.
Mungu akulinde katika jina la Yesu.
Amen.
Sasa kuna ombi nataka tuliombe kwa dakika 2 ama 5, alafu tumalizie hapo na Mungu atakubariki. Na hili ombi linapatikana katika Job chapter 1 verse 9 to 10. Job chapter 1, Ayubu chapter 1 verse 9 to 10. Andiko hili ndio nataka tuombe. Haya ni maeneo ambayo shetani aliteta mbele za Mungu, kwa sababu aliyajaribu maeneo haya kwa Ayubu yakamshinda kuingilia, kwa sababu Mungu alikuwa amemwekea ukuta ya ulinzi Ayubu katika maeneo yote haya manne. Ndio tunataka tuyaombee katika jina la Yesu. Yes, Carol. Ayubu chapter 1 verse 9 to 10.
Ndipo shetani akamjibu Bwana
Ndipo shetani akamjibu Bwana na kusema,
na kusema, je, huyo Ayubu yuamcha Bwana bure?
aha, aha, aha,
Mstari wa 10.
aha.
Wewe hukumzingira kwa kingo pande zote,
Huku mzingira wewe kwa kingo pande zote pamoja na nyumba yake.
pamoja na nyumba yake na vitu vyote alivyo navyo?
Aha.
Kazi za mikono yake umejibarikia, nayo mali yake imeongezeka katika nchi.
Yes. Aha. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Sasa ukiangalia hapa kuna maeneo ya nne ya Ayubu ambaye Mungu aliyalinda hadi shetani akakosa mlango wa kuyaingilia. Kitu cha kwanza Mungu alilinda kwa Ayubu, alilinda maisha ya Ayubu. Anasema si Bwana ulimulinda Ayubu na ukamwekea kingo pande zote? Inadawa nikimjaribu siwezi kumfikia kwa sababu umemlinda. Tunataka kuomba ya kwamba Mungu akulinde wewe.
Amen.
Na wazazi wengi tuna upungufu. Wazazi wengi, narudia, tuna upungufu. Unaweza pata mama ni mwombezi mzuri, anaombea mzee, anaombea watoto, anaombea kazi yake, lakini yeye anajisahau. Unanisikia? So nataka leo ujiombee wewe, uombee nafsi yako, uombee roho yako na uombee mwili wako, ya kwamba ibilisi asipate popote pa kuingilia katika maisha yako.
Amen.
Lakini area ya pili ambaye Mungu alilinda kwa Ayubu, Mungu alilinda familia yake ya Ayubu. Alilinda familia yake yote. Anasema umemwekea ukingo yeye na familia yake yote. Watoto wake walikuwa wamelindwa. Watoto wake walikuwa wamelindwa. Mungu alilinda familia ya Ayubu. Nataka leo uombee watoto wako, uombee mume wako kama unaye, uombee mke wake kama unaye, uombee marelatives wako kama unao, ya kwamba Bwana awalinde. Enye anaweza shindwa kukuguza wewe, lakini akiguza ndugu yako amekupata wewe. Akiguza dada yako amekupata wewe.
Akiguza mama yako amekupata wewe, akiguza mwanao amekupata wewe. Sasa nataka tuwaombee watu wa familia zetu ya kwamba Bwana awaweke katika ulinzi wake katika jina la Yesu.
Amen.
Lakini jambo la tatu nataka tuombee mali zetu. Sema mali zetu.
Mali zetu.
Unajua nikisema mali wewe unasema eti oh, mimi sina mali. Ile kuku ni mali. Sijui kama unajua. Ile njiwa ni mali. Sijui kama wewe unajua. So tuombe ya kwamba Mungu alinde mali zetu katika jina la Yesu.
Amen.
Mifugo iko miongoni mwa mali. Hizi maduka ziko miongoni mwa mali. Hizi nyumba za kukodisha iko miongoni mwa mali. Mungu alinde hata mashamba yako. Nimeona saa hii watu wanakuja tu na baadaye wanasema eti oh, hii ilikuwa shamba ya serikali tunachukua. Imagine heka mbili tatu zinaenda hivi na hauulizi. So acha Mungu alinde mali zetu katika jina la Yesu.
Amen.
Lakini jambo la mwisho, Mungu alilinda kwa Ayubu, alilinda kazi ya mikono yake. Acha Mungu alinde kazi ya mikono yako.
Amen.
Jinsi ambavyo unamaliza mwaka ukiwa na kazi, uanze mwaka ukiwa na kazi. Na tunaomba Mungu akupe promotion katika jina la Yesu. So nataka tuombee haya maeneo manne katika jina la Yesu. Chukua nafasi yako kwa hizi dakika mbili tumebaki nazo. Ukisikia usimame ama ukae tu, bora uombe. Umwambie kwamba Mungu, ninaombea maisha yangu, ulinde nafsi yangu, ulinde roho yangu na ulinde mwili wangu. Enemy asipate mahali popote pa kushambulia katika maisha yangu katika jina la Yesu. Lakini pia ombea familia yako, ombea madada zako, mandugu zako, wazazi wako, waombee, tuwaweke katika ulinzi wa Bwana, na uombee mali zako, na baadaye uiombee kazi ya mikono yako. Kama wewe ni mwanafunzi, ombea elimu yako, ombea masomo yako, ya kwamba Mungu akulinde katika jina la Yesu.
Amen.
Father, in the mighty name of Jesus. Mazoka tando ya mando.